Word from your brother.
Hautatoka na hiyo neno unaanza kusema vibaya kwa watu wengine,
You cannot take that word to a different person
kwa sababu tuko pamoja kwa umoja.
because we are together in unity.
Najua kwamba shida ya ndugu Dera moja kwa moja ni shida yangu.
I know that the secret of Mr. Derek, I know straight away is my problem.
Ndani ya kwaya, shida ya mwimbaji mmoja kwa shida ya waimbaji wote.
In the choir, the problem of one singer has to be the problem of all singers.
Ndani ya viongozi wa kanisa, shida ya kiongozi mmoja
In the leaders of church, the problem of one leader, let it be the problem of other leaders.
ikuwe shida ya viongozi wote. Shida ya Mkristo wetu mmoja
The problem of one Christian leader, let it be the problem of all church.
ikuwe shida ya kanisa nzima. Hapo tutajenga kanisa ambalo mitume walijenga,
And there we will build the church like the disciples built.
na watu walioko nje
And people around them, they will be surprised.
watashangaa sasa, kama jinsi wale watu walishangaa mitume,
As those people surprised to the disciples.
kama jinsi walishangaa wakati Roho Mtakatifu alishuka.
Like they surprised when the Holy Spirit came upon them.
Na sisi tunapenda Roho ndio akuwe kiongozi wa kanisa hili.
And as we want the Holy Spirit to come to lead,
Hatupendi akili yetu ndio iongoze kanisa,
we don't want our own mind to lead this church.
lakini ili Roho akuwe kiongozi wa kanisa,
But if the Holy Spirit to be the leader of this church,
ili Roho ashuke miongoni mwetu,
if the Holy Spirit came in us,
ni lazima tuwe pamoja kwa umoja.
we have to be together in unity.
Kuwa pamoja kwa umoja ni kuwa na mawazo moja.
Being together in unity is to have the same mind.
Kuwa pamoja kwa umoja ni kuwa na malengo mamoja.
Being together in unity is to have the same goal.
Tuko tunasubiria ahadi ya Yesu Kristo.
We are waiting the promise of Jesus.
Alituambia kwamba ameenda mbinguni kuandaa makao,
He says that he went in heaven to prepare for the place,
ili kama pale ambapo yeye atakuwa, njoo na wewe ukue, njoo na mie nikue.
so that where he will be found, so that you will find him, so that I am found in there.
Sasa wakati tunasubiria hiyo ahadi, tukue pamoja kwa umoja.
So at the time we are waiting for that promise, we have to be together in unity.
Mitume walikuwa pamoja kwa umoja wakisubiria ahadi ya Roho Mtakatifu,
The disciples were together in unity, waiting the promise of Jesus.
na sisi tukue pamoja kwa umoja wakati tuko tunasubiria ahadi ya Yesu Kristo.
So we have to be together in unity. At the time we are waiting the promise of Jesus Christ.
Maisha ya dunia ni ya kupita, ndugu yangu.
The life of this world is the passing life.
Biblia inasema huko mbinguni hakutakuwa tena shida,
The Bible says in heaven, there will not be the problem.
hakutakuwa tena kulia, hakutakuwa tena njaa, hakutakuwa mateso.
There will not be the cry. There will not be hungry. There will not be the problem.
Hiyo ndio ahadi tuko tunachunga.
That is the promise that we are waiting.
Yesu akuja tuchukue, atupeleke kule kwenye atuandalia makao.
Jesus came to take us, so that he can take us where he went to prepare the place.
Lakini wakati tuko tunasubiri hiyo ahadi ya Yesu,
But at the time we are waiting for the promise of Jesus Christ, we have to be together.
ni lazima tukue pamoja. We must be united.
We must be, tunapaswa kuwa kwa umoja.
We have to be united
Tunapaswa kuwa kwa umoja
in our goal,
na kwa malengo yetu na kwa uwezo wetu na kwa kila lolote tunalolifanya tunapaswa kuwa pamoja.
in our words, in everything that we do. We must come together. Otherwise, the Spirit of God cannot lead us.
Bila hivyo Roho Mtakatifu wa Bwana hawezi kutuongoza.
Otherwise, the Spirit of God can never descend among us.
Bila hivyo Roho Mtakatifu wa Bwana hawezi shuka ndani yetu.
We are supposed to come together
Tunapaswa kuwa kwa pamoja.
to build a strong church.
Kujenga kanisa iliyo nguvu.
To build a church that people will see and be amazed.
Kujenga kanisa ambao watu wakiona na wanashangaa.
We have to come together.
Tunapaswa kuwa pamoja.
Your problem should be my problem.
Tatizo lako linapaswa kuwa tatizo langu.
My problem should be your problem.
Tatizo langu linapaswa kuwa kama tunaishi njia kama tutajenga kanisa.
When we walk this way, we shall build a church. As Jesus told Peter,
Tutajenga kanisa kama lile Yesu aliloliachia wana Petro.
that I will build a church on you
Kama atajenga kanisa juu yako
that its foundation can never be destroyed.
ambayo itakuwa ni msingi ambao hauwezi kuharibika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nitaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tuombe Mungu. We are going to stand up so we can pray together. We are going to pray a prayer of unity.
Tutakwenda kuomba maombi ya kuwa pamoja.
And I will ask Pastor Akor
Nitamuomba Pastor Ako, atakwenda kuomba kwa ajili yetu.
He's going to pray for us. He's going to pray for this church.
Atakwenda kuomba kwa ajili ya kanisa hili,
That this church be a church that will be united.
kwamba kanisa hili likuwe kanisa ambalo litakuwa
That this church should be a church that people will be amazed with.
ambao hii kanisa ikuwe kanisa ambao watu watashangaa, ambao kuanzia sasa
That from today onward, we should walk hand by hand.
tutatembea mguu kwa mguu,
We should support one another.
tutakwenda kusapotiana kila mmoja,
We shall not be divided.
tusikuwe na mgawanyiko.
Let's sing this song.
Hata tuimbe mwimbo na tunapoimba
As we are singing this song, I would like you to hold hand of the one close to you
nitakwenda kuwaomba mushikane mkono kwa mkono,
as a sign of unity.
na hiyo ambayo itakuwa ni ishara ya umoja,
As a sign of unity, that from today onward, we shall be united.
ambayo kuanzia leo tutakwenda kuwa pamoja.
Fungua malango ya mbingu, zinyeshe, zinyeshe. Fungua malango, fungua malango ya mbingu, zinyeshe, zinyeshe. Fungua malango, fungua malango ya mbingu, zinyeshe. Baraka za Mungu zinyeshe mkanisa yetu.
The Holy Spirit and the blessing of God came in this church.
Hallelujah. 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 Imba hallelujah. Oh, we need your presence, Holy Spirit. We need your guidance in our church. We need you. Hallelujah. Imba hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. I invite man of God, Prophet Akko, to pray for us. Pray for the church. Welcome, man of God. You are welcome. You can go and pray.
Éternel Dieu des armées, Éternel Dieu Tout-Puissant, Dieu de gloire, Dieu d'Isaac, Dieu d'Israël. La Bible dit que tu n'as point changé, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement.
Amen.
Tu es lui-là qui a le monde entier entre ses mains.
Amen.
Il n'y a point d'Afrique, il n'y a point d'Europe, il n'y a point d'Amérique. Parce que tout est entre tes mains.
Amen.
Et ce soir, je vais encore élever ma voix pour bénir ton Saint-Nom parce que tu es Dieu. Parce que tu es puissant, tu es merveilleux, tu es glorieux. Lorsque tu dis oui, personne ne peut dire non. Lorsque tu disposes quelque chose, Seigneur, nul ne peut s'en retenir.
Amen.
Raison pour laquelle ce soir, je vais encore te psalmodier.
Jésus.
Je vais encore te rendre la gloire. Je vais encore te rendre la magnificence.
Amen.
C'est, oh Papa Yahweh, Seigneur, cette église qui est, oh Papa Yahweh, sur le point de grandir.
Amen.
Mais Papa, tu sais ce qui se passe à cet endroit.
Amen.
Et que tout ce qui est, oh Dieu de gloire, qui est, oh Papa Yahweh, oh groupuscule, tout ce qui est, Papa Yahweh, Seigneur, le problème, de part et d'autre, tout ce qui est calomnie, tout ce qui est, oh Papa, au plan de l'ennemi, ce soir, par ta main puissante, ce jour de Pentecôte, en ce jour où l'Esprit est descendu, et les anges sont mis en train de travailler, en train de façonner toutes choses, en train de que les disciples ont commencé à parler en d'autres langues.
Amen. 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 Amen.
Ce soir, je vais bénir ton nom. Je vais te rendre la gloire. Je vais te rendre la magnificence.
Amen.
Seigneur, viens toucher ce qui, oh Papa Yahweh, ne glorifie pas ton nom, Seigneur.
Amen.
Idoloria de kamba la soke di line by the way, il shanta balai de break.
Amen. Amen.
Idoloria de kari masanta la ilo locoria mashai doloria de koma malaikoria de sai the Lord by the break.
Amen.
Idolo komba la shaka la santo roi kibos.
We need your presence, Holy Spirit.
Rino lobo mama yasa karabasa de.
Be Spirit in this place.
Rino lobo komba mama rai to kosa baye.
We thank you.
Ribo mama rai de koma mayos kibos.
We thank you for your presence. Amen.
Rika tababaosh kibos. Oregi di bosota babaroke los. Éternel Dieu de gloire, de par ma droite à ma gauche, Seigneur, viens toucher les cœurs et que tout cœur qui était chargé, tout ce cœur qui était rempli, papa, de tristesse, Seigneur, de découragement, papa, viens maintenant, viens libérer les cœurs, viens décharger les âmes, Viens maintenant souffler un vent nouveau en ce lieu.
Amen. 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 Amen.
Un vent de paix, un vent de réconciliation, un vent qui va changer, papa, le cours de cette église.
Amen.
Je veux bénir ton nom, papa.
Amen.
Viens maintenant, restaure depuis le couple pastoral jusqu'à au papa, au peuple. Viens maintenant déverser ta grâce, ta main puissante. Oh, le Saint-Esprit, en ce jour béni, viens et remplis tout un chacun.
Amen.
Remplis cette église.
Amen.
Inonde cette église de ta présence dans le nom de Jésus.
Amen. Amen.
Et que tout ce qui est division, que tout ce qui est esprit, oh papa, de calomnie, esprit, oh de gloire, papa, Yahweh, Seigneur de gloire, qui veut changer les donnes.
Amen. Amen. Amen.
Je prie que ce soir maintenant, que l'unité soit en ce lieu.
Oh, glory. Amen.
Que l'unité soit en ce lieu.
Amen.
Maintenant et à jamais, au nom de Jésus, j'ai prié. Amen.
Amen. Amen. Tushangilie Yesu kwa makofi na vigelegele na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sera kuja huko. Hatuna mengine la kuweza kuongeza, ila kabla ya kwenda na mambo mengine, napenda kuambia kanisa kitu kimoja. Hapa kuna hii amplificateur tuko nayo hapa. Naona mchungaji amenisahau leo. Ngoja nikusaidie. Kuna hii amplificateur tuko nayo hapa hii.
There's this device that we have here.
Hii amplificateur ina uwezo mdogo sana na hivi vyombo ambavyo tuko navyo hapa.
This thing that you see here is the thing that get all these instruments playing.
Yaani hivyo vyombo vilishakuwa vingi, amplificateur uwezo wake unakuwa mdogo.
The instruments are a lot, but this thing is small.
Na ndio maana unaona vyombo mara vinakata viwaki, ni sababu ya hiyo.
That's why you see the instrument cutting off, is because of this device right here.
Sasa wachungaji wenyewe walijikusanya, tukafanya tujitahidi tufanye mchango, tukafanya harambee, lakini hatukufikia sababu hii na tunapenda tuchukue amplificateur ya 2000.
So we was trying, we got together trying to get a new one, but we didn't find the amount of money that we needed to buy this new device.
Au jamaa amenikataza hapo kwenye nilikuwa napenda kwenda. Kwa sababu tunachosalia hapa amplificateur tunahitaji tupate 2000.
To buy the new device, we need $2,000.
Dola 2000.
We need $2,000.
Viongozi tulifanikisha kupata 1400 na kidogo.
We got all together and we had 1,400 something.
Hapa tunahitaji kupata 500 tu.
But in all together, we need 500.
Hiyo 500 ndio inakosa tupate 2000 tununue amplificateur mpya.
So 500 is the one that we need to buy this device.
Lakini sitaenda mbali, pastor alinikataza. Alisema wana utaratibu mwingine ambao watafanya. Basi tunaishia hapo. Twende na wimbo wa sadaka. Karibu kiongozi wa nyimbo, utupe wimbo wa sadaka.
So it's time for offering, so we invite the person to give us one song for offering.
Karibu bwana mwimbishaji, nakuaje?
Welcome.
Twende na wimbo wa sadaka.
Sambela Nzambe kozela lobi te. Tango mosusu liwa eko. Bwana Yesu asifiwe. Salela Nzambe kozela lobi te.
Naomba tusimame wima.
Tango mosusu liwa ekoya eyamba.
Wimbo wa kutoa sadaka. Tunatoa sadaka.
Salela Nzambe kozela lobi te. Tango mosusu liwa ekoya eyamba.
To buy it.
Okay. Kabla ya kufunga ibada tunamkaribisha Pastor Misi, nafikiri ana neno la kuongea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu awabariki wote ambao wamejitolea kumtumikia Mungu.
God bless those who came out to work for God.
Tukitaka tujenge kanisa ambalo watu wataliangalia na kushangaa,
We want to have a church where people are going to look and be shocked.
ni lazima tuwe pamoja kwa umoja.
We all have to be together as one.
Na huu ndio umoja wa kanisa.
And this is the unit of the church.
Nilipenda nizungumze juu ya hizi directory ambazo niko nazo hapa.
I wanted to talk about these papers that I have here.
Kama mtakumbuka, tuliwahi kushikashika mapicha wakati fulani za familia mbalimbali.
Maybe you remember we took family pictures.
Kwa hiyo kila familia itachukua moja.
So every family is going to take one.
Najua mtakuwa picha zenu humu.
And there's going to be your pictures in here.
Ni kwa ajili tu ya wewe na familia yako kujua watu wa kanisa, namba zao za simu, adresi zao.
It's for you and your family to know the people in church, their phone numbers.
Lakini usiipane hovyo hii, kwa sababu humu ndani mna adresi za watu na namba za simu za watu wengine.
So in here, there's phone numbers and addresses.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya familia yako wewe ambao ni Mkristo wa hapa,
So this is only for your family,
uweze kujua fulani jina lake nani, anakaa wapi, hata namba yake ya simu ukimhitaji.
just so you can know who's who and their phone numbers and their addresses.
Amen. Amen.
Basi tunaomba tusimame wima.
So I want all of us to please stand up.
Tutamsii baada ya chorus hii yule ambaye tulisema afunge ibada atafunga, na kukumbuka wale wa vijana ambao walijitoa.
So we're going to sing one song and then we're going to invite Pastor Mwamba to pray to close our service.
Awaweke mikononi mwa Mungu, Mungu awape baraka kwa yale ambayo ametoa. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen.
Mungu Baba ulio mahali pa juu, wewe mfalme wa wafalme, Muumba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, sasa na muda Baba, tuko mbele yako katika ibada letu takatifu. Tulishinda pamoja na wewe, tulianza pamoja na wewe mpaka mwisho wa ibada lote tulikuwa na wewe. Roho Mtakatifu alitenda kazi ndani yetu, tulisikia neno kutoka mtumishi wako Yesu, tulipata sadaka, tuliimba nyimbo, korali iliimba, yote ni baraka kutoka kwako Baba. Tunakushukuru kwa sababu ulishinda pamoja na sisi katika ibada takatifu lako, na saa hii na muda watu wanataka ondoka, tuondoke na wewe, utatulinda katika njiani Yesu Kristo. Tutatembea kwenye vyombo vyenye kutumikwa na mikono ya wanadamu Baba, utatulinda ili tupate kufika manyumbani salama, watakaoenda kushoto kulia, watakaoenda mahali mbalimbali walinde, tupate kufika na amani yako na uwezo wako. Naamini ya kwamba utatuongoza katika njiani ili tupate kufika na amani yako kupitia jina la Yesu Kristo ndio Bwana Mwokozi wetu, tunaomba amen.
Twende na amani ya Bwana.
Amen, amen.
To be together in unity.
Watu hawawezi kutushangaa.
People, they cannot be marvelous of us.
Biblia inasema watu walishangaa mitume.
The Bible says people were marvelous.
Wakasema hawa wamelewa hawa.
And they said that they are drunken.
Inawezekanaje
What come?
wanaongea lugha ambayo sio ya kwao?
They talk the language that doesn't belong to them.
Asema ile siku palikuwa mataifa mengi.
And in that day, there were different nations there.
Palikuwa watu kutoka Misri, palikuwa watu kutoka Asia, palikuwa watu kutoka Mesopotamia.
There were people who came from Asia. People from Asia. People from Mesopotamia.
Hao watu wote walikuwa wanasikia lugha yao iko inaongelewa pale.
All those people, they were listening, their language taught them.
Ni kusema kwamba kanisa ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu,
He said that the church that is led by the Holy Spirit,
utasikia ndani kila lugha iko inaongelewa ndani.
you will hear in there every language is said there.
Utasikia Kirundi kinaongelewa ndani na wako na amani.
You will hear the Kirundi and they were in peace.
Utasikia Kifulero kinaongelewa ndani na wako na amani.
And you will hear the Fuliru language and they are in peace.
Utasikia Kikasai kinaongelewa ndani na wako na amani.
You will hear the Kasai language and they are in peace.
Utasikia Kiswahili na Kiingereza na wako na amani.
You will hear Swahili and English and But if you hear the church,
mnakuwa lugha moja tu,
they have only one language.
mnakuwa kabila moja tu.
There are only one tribe.
Mtu mwingine akiingia
And another person when come in, and when you visit that church,
au akienda tembelea hiyo kanisa, unasikia huyu ni kabila gani kwanza?
you can see that what tribe is he?
Hiyo swali tu.
That's one question.
Roho Mtakatifu hayuko pale.
Not that the Holy Spirit is not.
Kwenye huko Roho wa Mungu, kila lugha utasikia pale.
Where Holy Spirit is found, every language you will hear in Pentecost is the coming of the Holy Spirit and the born of the church.
Kila ni ujio wa Roho Mtakatifu na kuzaliwa kwa kanisa. Kwa hiyo napenda uelewe hivi, Pentekoste kwetu sisi wa Kristo
So I want you to understand. The Pentecost in us as Christians is coming of the Holy Spirit to the disciples of Jesus and the day that the church was born.
ni kuja kwa Roho Mtakatifu kwa mitume wa Yesu na kuzaliwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sitabakilia sana kwenye historia ya Pentekoste.
I will not stay deeply in this story of my message today says this:
Ujumbe wangu wa leo unasema hivi: kuwa pamoja kwa umoja.
being together in unity.
Kuwa pamoja kwa umoja.
Being together in unity.
Tutasoma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume
We're going to read the scripture from the book of Acts,
sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 7.
chapter 2, verses 1 to 7.
Mtumishi ambaye kwa haraka tusome kwa haraka kwa sababu ya muda. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Ndiyo. Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. 2. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. 3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. 5. Na walikuwapo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. 6. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. 7 na ndio mwisho. Wakawashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilisema somo yetu ya leo
I said our topic today
ni kuwa pamoja kwa umoja.
is to be together in unity.
Watu kuwa pamoja
People being all together,
kama jinsi tunavyokusanyika leo hapa
as we are gathered here today, is different
ni tofauti sana na kuwa pamoja kwa umoja.
to be together in unity.
Watu wanaweza kuwa pamoja kwa namna tunavyoonekana hapa,
People, they can be all together as we are here,
lakini hao watu hawako pamoja kwa umoja.
but those people, they cannot be in unity.
Watu ambao wako pamoja kwa umoja
People, those who are together in unity,
ni watu ambao akili zao zinafanana,
are those that their mind look like.
malengo yao inafanana,
All their goals are one.
mawazo yao inafanana.
All their feelings are all together.
Hao watu wako pamoja kwa umoja.
Those people are together in unity.
Lakini watu ambao wako pamoja kama hivi,
But those people who are all together like this,
na kila mtu yuko na mawazo yake,
and each and everyone has his own mind,
na kila mtu yuko na mipango yake,
and everyone has his own plan,
na kila mtu yuko na kile kenye analenga yeye,
and everyone has what he plans to say.
hao watu wako tu pamoja,
Those persons are only together,
lakini hawako pamoja kwa umoja.
but they are not together in unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Naomba tufuatane vizuri.
I want you to
Biblia inasema mstari wa kwanza,
the
Umoja.
All those were together in unity.
Wakati tunakuwa kama kanisa namna hivi,
But when we see the church like this, we are gathering all together.
tunakusanyika pamoja, lakini akili yetu haiko fasi moja.
But all our minds are not at the same place.
Kila mtu kana mawazo ya kwake,
Everyone is thinking his own.
kila mtu kana mipango yake mkanisa.
Everyone with his own plan in the church.
Hiyo kanisa iko tu pamoja,
That church is only together, but is not together in unity.
lakini haiko pamoja kwa umoja. Kanisa yenyewe iko pamoja kwa umoja,
The church that is together in unity,
mawazo yenyewe kwa mawazo ya pasta,
the mind that is in the pastor's mind,
ndio utakuta mawazo ya pasta mwingine,
that's what is the same mind that we found to another pastor.
ndio utaikuta mawazo ya mzee wa kanisa,
It's the same mind that you will find in the mind of the pastor.
ndio ile mawazo utaikuta mkwaya,
That's the same mind that you will find in the choir.
utakuta ile mpango iko kwa mama wa kanisa,
You will find the same plan in the women church.
utakuta hiyo hiyo wazo mu mawazo ya baba wa kanisa,
You will find the same plan in the father.
utakuta hiyo hiyo wazo mu mawazo ya vijana wa kanisa.
You will find that same plan in the youth.
Kanisa yote inakuwa na wazo hili moja.
All church will have the same mind.
Hilo kanisa liko kwa pamoja kwa umoja.
That church is together in unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Makanisa za mingi siku za leo utaona wanakusanyika hivi tu, unapoangalia unaona kama wako pamoja kabisa,
All churches today, you can see they are gathering like this. But when you look at them, you can think that they are together.
lakini unakuta kule ndani kila mtu kuna mawazo yake, kila mtu kuna vyake mwenyewe anajipangia.
But you find in there, everyone has his own mind. Everyone is his own plan.
Ikitoka mpango ya kuendelesha kanisa,
When it comes the plan to put the church forward,
ikileta mpango ya kusaidia kanisa,
when it comes the plan to help the church,
huyu pasta mmoja anakubali,
this pastor accepts, the other one said no.
huyu mwingine anasema hapana. Kwa hiyo inasema vya kwake.
The choir said the other thing.
Wakina mama nao wanasema ya kwao, wababa nao wanapanga vyao.
The women said the other thing. Even the men said the other thing.
Hiyo kanisa iko pamoja kwa umoja kweli?
Is that church together in unity?
Haiko pamoja kwa umoja.
Is not.
Iko tu pamoja, lakini haiko pamoja kwa umoja.
It's only all together but not in unity.
Biblia inasema kwamba walipokuwa pamoja kwa umoja,
The Bible says, when they were in together in unity,
ghafla Roho walisikia uvumi unaingia kama wa upepo ndani ya hiyo nyumba.
suddenly they feel like a wind come in the house.
Aseme Roho Mtakatifu akashuka ndani ya hilo jengo,
They said the Holy Spirit came up in that building.
wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
And all they are filled by the Holy Spirit.
Na walipojazwa na Roho Mtakatifu,
And when they were filled with the Holy Spirit,
Biblia inasema wakaanza kusema kwa lugha ya Roho,
the Bible says that, and they start to speak the language of Spirit.
wakaanza kusema kama jinsi Roho alivyowajalia kutamka.
And they started to speak as the Holy Spirit directed them.
Kwa maandiko haya tunataka kujifunza ya kwamba kama kanisa ikitembea pamoja kwa umoja,
In this scripture, we want to learn that if the church work together in unity,
kitu cha kwanza kwa hiyo kanisa, Roho Mtakatifu atakuwa ndani ya hiyo kanisa.
the first thing in that church, the Holy Spirit will be in that church.
Roho wa Mungu atashuka ndani ya hilo kanisa,
The Holy Spirit will come down in that church.
na hao watu wa hilo kanisa
And all people in that church,
watakuwa wanaongea lugha ya Roho Mtakatifu,
they will speak the language of the Holy Spirit.
watakuwa wanaongea lugha ambayo Roho anamwambia kuongea.
They will speak the language that the Holy Spirit said.
Roho Mtakatifu ashukaki mkanisa ya vurugu,
The Holy Spirit cannot come in a church that is not organized.
akuyaki mkanisa yenyewe watu waliko pamoja kwa umoja.
It doesn't come in a church where people are not together.
Kama kanisa iko pamoja, kisha mnasema kama mko na Roho Mtakatifu, hiyo ni uongo, uongo, uongo.
If the church is not together, and then you say that you have the Holy Spirit, that is very lie.
Roho Mtakatifu anapatikana mahali ambako watu wako pamoja kwa umoja.
The Holy Spirit is found where people are together in unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Watu ambao wanakuwa na lugha ya Roho Mtakatifu.
The people that have the language of the Holy Spirit,
Asema wanafunzi wa Yesu wakaanza kuongea kwa lugha ya Roho.
and said that the disciple of Jesus started to talk the language of the Holy Spirit.
Kama Roho Mtakatifu akiwa miongoni mwetu,
If the Holy Spirit dwells in us,
lugha yetu
Sisi wawili tumetoa dola 300.